Sasa tukiwa Dodoma pale tunaanza kufanya utaratibu za kupata ndege kumpeleka Mheshimiwa Lissu Nairobi. Kukawa na mabishano. Nilikuwa katika kikao kile mimi, spika aliyekuja kutoka Dar es Salaam, naibu spika, waziri wa afya Ummy Mwalimu, katibu wa bunge na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba, pamoja na viongozi wetu wengine. Kwenye kikao kile tunabishana, huyu mtu akitoka theater tunampeleka wapi? Na tulikuwa na mjomba wake Lissu mwingine alikuwa yuko pale. Sisi tukasema hapana, huyu tukimtoa hapa huyu apelekwe wapi? Nairobi. Waziri Ummy Mwalimu anayesema serikali iko tayari kumtibu kokote, na Spika Ndugai na katibu wa bunge walikuwa kwenye kikao kile, wakasema sisi hatuwezi kumpeleka nje ya nchi, tuko tayari kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kama akishafikishwa Muhimbili, Muhimbili wakakubali huyu mgonjwa akatibiwe nchi za nje, atapelekwa nchi za nje, lakini atapelekwa India. Si mnanielewa jamani? Ikawaambia kwa hali ya mgonjwa ilivyo hapa, tunampeleka hospitali nyingine, hiyo hospitali nyingine ikampeleke nje, huyu atakuwa yuko hai, usalama wake uko wapi? Spika akasema, Bwana Mheshimiwa Mbowe, kama wewe unaona unataka kumpeleka Nairobi na timu yako na watu wako, basi mpelekeni, sisi tunanawa mikono, jambo hili halituhusu. Kauli hiyo ametoa spika, ikathibitishwa na waziri Ummy Mwalimu, naibu spika alikuwepo, katibu wa bunge alikuwepo. Kikao tumekaa hospitali ya General Hospital Dodoma, tukaenda Nairobi na tukaanza kutafuta ndege, tunaanza kutafuta madaktari Kenya, kutafuta msaada wowote unaoweza kupatikana ili tumuondoe Mheshimiwa Lissu. Na kweli hatimaye tulifanikiwa. Sasa siwezi kusema kwamba hakuna mtu yeyote wa upande wa bunge alitusaidia, hapana. Kila mmoja alijaribu kusaidia kwa nafasi aliyoweza, lakini walikataa kabisa swala la gharama, hawataweza kuingilia kati, na sisi tukasema tutachanga thumni thumni, mia mia kwa kadiri tuwezavyo. Lazima tuokoe kwanza maisha ya Mheshimiwa Lissu. Huu rasimu wa serikali wa kuturudisha Dar es Salaam wa wapi hatukukubali. Kwa hiyo tukapata ndege nyingine ya jet kutoka Dar es Salaam iliyotoa Dodoma saa 6 kasorobo za usiku, saa 6:05 tukaondoka. Baada ya dakika 45 tulikuwa uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi kuendelea na matibabu. Baadaye kukaja taarifa kwamba ndege imelipiwa na watu wa CCM. Hata ingelipiwa na mtu wa CCM bado haijawa tatizo, kwa sababu sidhani kama tunashindana masuala ya kiitikadi katikati ya mambo mazito kama haya. Lakini ukweli ni kwamba fedha zote za ndege zimelipwa na chama hiki, gharama za maflying doctors ambao waliruka na mgonjwa zimelipwa na chama hiki. Na nikisema chama hiki ni wanachama, wabunge, wapenzi na pengine hata wanachama wa vyama vingine vya siasa ambao wameguswa kumsaidia Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hili jambo nilizungumze. Sasa wiki mbili baadaye ndio anatoka waziri wa afya anasema serikali iko tayari kumtibu popote duniani. Kweli? Mama huyu Mwalimu anasahau kauli yao wakinieleza mimi pale Dodoma, wamuogope Mungu. Walikataa categorically. Pengine walifikiri wao ni miujiza Mheshimiwa Lissu kupona. Lakini tulisema lazima tumpeleke Nairobi kwa sababu ndiko mahali tunaona kweli kuna uwezekano kukaokoa yale maisha. Yalikuwa ni hatari sana na ni maamuzi yalikuwa magumu sana. Watu ambao wana mamlaka, waziri wa afya yuko pale, spika yuko pale. Naambia fanyeni maamuzi tumuokoe huyu mtu. Wanasema hatuwezi kumpeleka Nairobi. Mimi nikasisitiza basi sisi tunampeleka Nairobi. Wakasema basi utalipa mwenyewe. Nikasema sawa, tutalipa wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hali halisi ambayo nimeona niwaambie ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu wa chama. Kwa hiyo tukaanza mipango mbalimbali ya kutafuta fedha. Ningependa katika hatua sasa vile vile nieleze tumeshakusanya fedha kiasi gani. Maanake jambo hili nataka kuliweka wazi, linamgusa kila Mtanzania. Ni vyema kila mmoja akajua. Tukaacha mambo ya uongo na mambo ya umbea ambayo yanaweza maana wenzetu tunaona upande wa pili wanakazana kusema oh, kuna matapeli, kuna nani, kuna nani. Sasa kama wao wamezoea kutapeli na kula fedha za michango ya wahanga wa Kagera, Sisi Chadema hatuna utamaduni huo, hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yoyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili.